Ziada walishe na hawa mahabusu, na ziada magereza wauze kwenye taasisi zingine au kupeleka maeneo ambayo yana shida ya chakula, Watanzania wanunue kwa bei nafuu. Hawa waliofungwa hawa wanafungwa kwenda kule, kwanza ni sehemu ya kuwafundisha mafunzo. Wakitoka kule wao wanajua kulima, sio wakasahau. Wengine tunawafundisha ufundi kule, wanashona viatu, wengine wanashona nguo. Kwa hiyo ni katika hata principle ya kawaida tu. Hata sisi nyumbani ambao sio wafungwa tunajilisha na sio wafungwa. Sasa huyu mhalifu huyu hatuwezi kumlisha na hatuvunji sheria yoyote, na kama kuna sheria yoyote, ambayo inamkingia kifua, ndiyo maana nimesema magereza waje na mkakati. Nikikuta mkakati mle ndani mle unaosema kwamba kuna ka kipengele hapa ambako kanaonyesha mfungwa hawezi kulima, kuna ka kipengele hako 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 tayari. Bunge lijalo mwezi wa 9 ndo tunaanza nako kubadilisha sheria ili mfungwa huyu asikingiwe kifua na kakipengele kokote. Lazima dada yangu Lois, wafungwa hawa washughulike kwelikweli. Kwa hiyo na tunafanya hivyo sio kwa maana ya kuwatesa, ni jambo la kawaida. Kwani sisi tunaolima majumbani huku ili tule tunajitesa? Hatujitesi. Hatujitesi. Tena tutaenda mbali zaidi. Mikakati ile ikikamilika tukaona kwamba hapa tunaweza. Kuna kale ka wimbo uwaga kanaimbwa, nitasema kapelekwa magereza, kwamba enyi ndugu, amuka kumekucha, kwenda kufanya kazi, au si? Waamke wafungwa, wakafanye kazi, wakalime. Asante sana ndugu yangu Lois.